Uwe hai Tanzania nzima, muwe hai WRM, na Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Prophet Nicolaus Suguye. Nawatakia amani ya Mungu iwakalie pale mlipo. Kipekee kabisa nichukue nafasi hii kama niliahidi kwamba saa 6 kamili nitakuwa live nikiwa na jambo zito la kusema nanyi. Jambo hili zito ni la shukrani za pekee kwa Mungu wa mbinguni pamoja na rais wetu mpendwa Daktari mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupa kibali, ruhusa ya kuabudu tena ndani ya kanisa letu la WRM Kivule Matembele ya Pili na nchi nzima. Tunamshukuru sana mama yetu, rais wetu mpendwa kwa mamlaka yake, kwa kujiridhisha maisha yetu, ameturuhusu kuabudu. Mungu akubariki sana mama. Hautatoka kamwe katika mioyo yetu, miaka nenda miaka rudi, mpaka Yesu atakapokuja. Umetufanyia jambo kubwa la kuponya mioyo yetu, halielezeki. Sio sisi tu, lakini na Watanzania wengine wenye mapenzi mema na WRM ambao kwa njia moja au nyingine walinufaika au kufaidika kwa baraka, kwa uponyaji na miujiza mbalimbali. Mama, asante sana. Mama, asante sana. Nimeshamshukuru Mungu, lakini nakushukuru na wewe pia. Lakini pia namshukuru Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Hamad Masauni. Kipekee kabisa amefanya jambo la baraka, amefanya jambo la heri, amefanya jambo la kuthamini raia wake wa Tanzania pia ambao wamekuwa wakilia usiku na mchana kutaka kupata uhuru wa kuabudu. Mungu awabariki sana watu wote ambao mko kunisikiliza. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kuambia ibada zinarudi rasmi, zinarejea rasmi Kivule Matembele ya Pili, kanisa la WRM. Jumapili hii ibada itaanza saa 2 kamili asubuhi, lakini milango itakuwa wazi kuanzia saa 10 za alfajiri. Saa 10 za alfajiri, na mambo mengine yote tutayapata katika ibada hiyo. Mungu awabariki sana, Mungu awatunze sana. Ni mimi mpendwa wenu, ndugu yenu, kwa amani kabisa ya Mungu wa mbinguni niliitwa kuifanya kazi hii. Amani ya Kristo iwakalie. Bye bye kwa sasa. Tukutane Jumapili. Amen. Amen.